SYV, Safari ya Vipofu.
Pole sana mheshimiwa.
Asante.
Imekweje kweje, ni tupe feedback kidogo, yani kilichotokea mpaka kufikia tukio kama hili.
Sisi viongozi tunahamasisha swala la mazoezi, na kama sisi ndo tunayehamasisha swala la mazoezi, lazima tuonyeshe mfano. Na mfano nimewaza mimi mwenyewe, na kama mnavyojua, manake mimi nina sifa ya kukimbia sana.
Ndio.
Of course, na ilikuwa ni mashindano, mashindano yalikuwa ya pesa, ambapo moja ya mashindano na mimi nilikuwemo.
Sasa.
Sasa unajua unapojiandaa kwenye mashindano mambo mengi yanakuwemo, ikiwepo hata nguvu za kishirikina tu kwa mpinzani, kwamba kutokana na umahiri wangu lolote linaweza likatokea.
Sasa.
Lakini namshukuru Mungu, pamoja na pambano ilikuwa la mashindano ya kukimbia mbio, nimekimbia, nimeweza kumshinda mpinzani wangu. Nafikiri sasa ameumia sana. Sasa siwezi kujua hali ya Stofa pamoja na kuchukua kombe, nikajikuta nimepata maumivu makali mpaka kufikia kuja hapa. Lakini nina mashaka makubwa sana na mpinzani wangu kwamba huenda hizi njama ndo ambazo amezitengeneza mpaka nikafikia kuwepo hapa, kwa sababu haiwezekani.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa SYV TV, hii ni real, sio movie, kwa sababu watu wanaweza kuhisi kwamba labda watu wanatengeneza movie, lakini ni kitu ambacho kimetokea kiukweli kabisa katika kata ya Matundasi. Huyu ni diwani wa kata ya Matundasi, anadai kwamba alikuwa anashiriki mbio ambazo yeye pia ameshinda. Sasa sijajua tukio hilo la lililokupata, yani lilikupata katika mfumo gani? Lilikupata wakati unakimbia, aidha baada ya kuwa umemaliza kukimbia?
Hili imenipata baada ya kumaliza kukimbia. Baada ya kumaliza kukimbia ndo nikapata huo mshtuko, nikaweza kuja hapo wakati na mashabiki huko wanaendelea na shamla shamla, mimi ndo nikawa nimepata huo mshtuko, hatimaye nikafika hapa. Hata kufika
Kiasi ambacho labda kilikuwa kinashindaniwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Oya.
ilikuwa ni 150,000.
Oya, nakuja oya.
150,000. Na umeshapata tayari kabisa au?
Mpaka hivi saizi naugulia na pesa nikiwa nazo mfukoni tayari. Kwa hivyo ni kitita changu ambacho nimeweza kushinda, ziko mfukoni.
Sasa.
Ndio.
Sasa. Dokta, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, habari yako?
Salama. Tunataka tujue jinsi ambavyo ulivyopokea taarifa za kumpokea mgonjwa wetu ambao ni diwani wetu wa kata Matundasi. Wewe ulizipokeaje?
Hizi habari nimezipokea kwa mshtuko kwa sababu ni mheshimiwa wangu huyu. Kwa hiyo
Na yaani wakati anafika hospitali alikuwa na hali gani?
alivyofika kwa kweli alikuwa hajitambui, lakini nashukuru nimeweza kumweka kwenye bed rest. Nimemweka kwenye kitanda kwa ajili ya mapumziko, nikampima pia pressure, kuangalia pressure iko kiasi gani.
Ndio.
Vitu vya kwanza tunaanza kuangalia na vitu ambavyo ni muhimu kabisa, sign zinaitwa vital sign. Pressure lazima uangalie, na kwa vile alikuwa katika hali ya mazoezi, kwa hiyo lazima uangalie kitu hicho.
Ndio.
Pressure imekuta ipo ni 93/60, ambayo hiyo kwa sisi sasa tunaiona kama ipo katika inaelekea, ilikuwa inaelekea kwenye pressure ya kushuka, inaitwa hypotension.
Ndio.
Lakini pia kwa vile alikuwa kwenye mazoezi, ametumia sukari ambayo inaitwa glucose. Kwa hiyo alikuwa anaelekea kwenye shida moja ambayo inaitwa oxygen debt, kwamba oxygen debt ni ile oxygen inakosa katika mzunguko wa damu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndipo nikamwekea maji kwa ajili ya kupandisha pressure na pia kumuongezea glucose. Tayari sasa hivi anaendelea vizuri.
Aha, kwa hiyo unataka utuambie kwamba sababu ya kumpelekea kufikia tukio kama hilo hapo baada ya kuwa amekimbia ilikuwa ni lipi?
Sababu ya tukio, kwa sababu tayari kama nilivyoweza kuambia kitaalamu kwamba alivyokimbia inahitajika awe na oxygen. Kwa hiyo akapata ile kwamba oxygen ikapungua.
Ndio.
Kwa kitaalamu inaitwa oxygen debt. Oxygen debt ni kwamba katika mzunguko huyo alikuwa anakimbia, sawa, kwenye ile blood circulation oxygen inapungua.
Ndio.
Kwa hiyo inavyopungua na ile glucose pia inayokuwepo inapungua. Kwa hiyo anaweza kapata shida pia hata katika mzunguko wa damu, sawa.
Ndio.
Ile mzunguko wa damu, kuna damu inayoenda kwenye nani, kwenye ubongo na kuweza, na ile damu inayoenda kwenye ubongo inakuwa na oxygen. Kwa hiyo ile oxygen inapopungua anapata mtu anaweza kupata shida, anaweza kazimia.
Okay, lakini unatoka kisheje hali yake kwa saizi na baadaye?
Hali yake inaendelea vizuri, hali yake inaendelea vizuri. Nasubiria tu hiyo drip ya pili ikiisha, nampima pressure na namwaga kurudi nyumbani.
Nasikia wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao mlikuwa mmeshindana mbio na mheshimiwa diwani, Na mpaka kufikia hali ya yeye kupoteza fahamu. Sasa kabla hayo tunataka tujue kwamba kwanza kabisa kwenye mashindano yale ya mbio, yani ulijikubalije kwamba unaweza kumshinda alafu na mwisho wa siku akakushinda? Alitumia tekniki ipi?
Sawa kabisa. Kwanza ni bwana mdogo ambaye nimwambia, bwana wewe unanenepa sana, utakuja kupata shida, alafu uwezo wa kukimbia hauna.
Ndio.
Sasa akasema kwamba mimi niko fiti. Nikamwambia kama uko fiti twende tukashindane mbio. Sasa kwenda kushindana mbio, kwa kweli tumeanza ile tumeenda mita 200.
Sasa
Raundi ya kwanza tumekwenda, basi nikawa nimetangulia. Sasa katika kurudi, kufika katikati nikateleza. Lakini sasa katika kuteleza ndio akawa
katumia fursa.
akatumia fursa hiyo kanitangulia kidogo.
Sasa. Sasa.
Sasa kwa sababu ilikuwa karibu na ukingo akawa ameshinda.
Sasa.
Lakini kama unavyoniona mimi niko fiti kabisa. Alafu sasa yule ni mdogo wangu wa nne kunifuata.
Sasa.
Kwa hiyo na uzoefu wa mazoezi.
Sasa.
Kwa hiyo niko fiti. Hata sasa nafikiri ndugu yangu anaweza nikakuacha mbio kidogo.
Sawa sawa. Okay, sawa. Lakini sasa wewe ulisikieje ulipopewa taarifa kwamba kwanza wakati labda ile tukio la mkuta la yeye kupoteza fahamu, huo ulikuwa mazingira yapi?
Kwanza tulipomaliza lile zoezi, nikawa naendelea kurukaruka kidogo kwa ajili ya kushusha pressure.
Sasa. Sasa.
Sasa nimeenda nyumbani katafute maji ya kuoga, napigiwa simu kwamba bwana mdogo wako huku kuna shida. Shida gani? Kwamba nampepelea upepo kwamba pumzi imekata. Ikabidi nirudi haraka haraka.
Sasa.
Nafika pale nakuta amelala, ikabidi tumbebe kumleta hospitali.
Aha, okay. Endapo tayari ameruhusiwa kutoka hospitali anarudi nyumbani, cha kwanza utamwambia nini?
Namhamasisha tu aendelee na mazoezi, asifuge manyama uzembe kwa sababu yanamletea athari. Na hata hivyo inatakiwa arudi kwenye pambano. Sijakubali kwa sababu ya bunzi tulilokanyaga nikateleza.
Lakini pesa tayari umeshatoa.
Pesa bila shida.
Sawa. Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mimi niliweka 50, akaweka laki.
Kwa maana amekula 50,000.
Niwashukuru tu ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa kufika maeneo haya ya dispensari yetu ya kata ya Matundasi. Kama mnavyotuona hapa, tuko na baadhi ya wananchi wa kata ya Matundasi ambao kwa pamoja wote wamekuja kumuona diwani wao baada ya kusikia amepata mshtuko wa ghafla na hatimaye amelazwa kama mlivyotoka kuzungumza naye. Ya jioni hii na mimi nilikutana na mwananchi mmoja ambaye ameniletea taarifa kwamba mheshimiwa diwani wa kata yetu yuko zahanati, na hapo nyuma ikumbukwe kulikuwa kuna shindano la yeye na kaka yake ambaye walikuwa wamewekeana pesa kwa ajili ya kushindana shindano la kukimbia mita 200 kwa kasi, na katika shindano hilo aliibuka mshindi kwa maana ya kushinda, lakini baadaye baada ya muda akawa amepata mshtuko, nafikiri ni kwa sababu ya kutokufanya mazoezi mara kwa mara.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.